Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, mahali popote mlipo mnaoendelea kunifuatilia, lakini pia kwa wale ambao mnaendelea kunitazama, namshukuru Mungu kwa nafasi na kibali tena alichoweza kunipa katika siku hii ya leo, kuwepo mahali hapa ili tuweze kuzungumza mawili matatu ambayo yataenda kujenga mwili wa Kristo kupitia maisha yetu, ambayo pia hiki ambacho Mungu ameweza kukileta kwa wakati huu na saa hii kikawe ulinzi kwenye maisha yetu, kikawe baraka kwenye maisha yetu, kikaongeze hali ya baraka kwenye maisha yetu, kikaongeze hali ya uchumi kwenye maisha yetu, kikaongeze namna ya kuinuliwa zaidi na zaidi. Namshukuru Mungu kupitia wewe ambaye unachukua muda wako, tumia MB zako kuendelea kunifuatilia. Hivyo namtukuza Mungu sana kwa kukupa moyo wa kuendelea kuniamini kwamba nitaendelea kusikiliza mafundisho yanayotoka pale Tunaangaza Pasipo Angazika. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa kunipa sapoti kubwa sana ambayo inanifanya na mimi kila kunapoitwa leo niendelee kupiga magoti mbele za Bwana ili Bwana aendelee kuachilia mafunuo, aendelee kuachilia ujumbe, maana najua wapo watu ambao wanaendelea kunifuatilia, wanatamani kila kunapoitwa leo waweze kupata ujumbe. Uweze amini, hivyo tunavyozungumza ni saa 8 za usiku, nipo madhabahuni hapa unavyoona. Na ndio maana unaona kidogo picha ina ukungu fulani hivi, ni usiku kama unavyoona, ni usiku, saa 8 usiku. Kwa hiyo imenilazimu nifanye hili jambo kwa sababu nipo madhabahuni, imenilazimu ujumbe baada ya kuja huu ujumbe ikanilazimu angalau tuweze kusema mawili matatu. Lakini namshukuru Mungu pia kwa kunipa uzima, kwa kunipa afya, kwa kunikubali tena kuwepo mahali hapa. Sio rahisi sana, wengine wamesinzia, lakini mimi nipo hapa. Lengo na makusudi ni nini? Lengo na makusudi utakapoamka ukutane na baraka za neno la Mungu pale Tunaangaza Pasipo Angazika. Leo Mungu ameweza kutupa neema ya kuweza kujifunza somo letu pendwa kabisa. Lakini niendelee pia kukupongeza wewe ambaye umekuwa pamoja nami tangu nilipoanza kuachilia somo la mambo 7 ya kulinda mawazo yako. Tunaelekea kulimaliza sasa, lakini leo Mungu ametupa ujumbe mwingine. Kwa hiyo ule upo umeandikwa kwenye hii daftari. Kwa hiyo Mungu akitupa neema tutaendelea, lakini leo Mungu ameweza kuachilia neema ya somo jingine. Funika macho tuombe, tukaumege mkate wa uzima. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba wa mbinguni, uketie mahali pasiri palipoinuka. Tazama wakati na saa hii watoto wako tunapoenda kumega mkate wa uzima. Roho Mtakatifu, wewe ukawe mwalimu wetu, tufundishe, nitumie tu kama chombo cha kuweza kufikisha hiki ambacho umekiandaa juu ya watoto wako. Na kwa machache ni katika Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Leo Mungu ameweza kutupa tena neema ya somo jingine, somo zuri kabisa, somo la baraka kabisa. Ukilizingatia hili, elewa kuna mahali ambapo litakuvusha. Yawezekana kuna mahali ambapo umekwama, yawezekana kuna mahali ambapo huoni msaada, lakini kupitia hiki basi Mungu anaenda kufanya muujiza kwenye maisha yako. Somo la leo linasema neema ya Mungu inayogeuza maisha ya mtu. Neema ya Mungu inayogeuza maisha ya mtu. Neema ya Mungu inayogeuza maisha ya mtu. Neema ya Mungu, hii neema ambayo tumepewa na Mungu huwa inabadilisha maisha ya mtu. Neema ambayo Mungu ameweza kutupa, neema ambayo Mungu aligharamika kumwaga damu pale msalabani, ile neema ambayo sasa tulifunuliwa kwetu, ile neema ambayo tumepewa sisi wenyewe huwa inabadilisha maisha ya mwanadamu. Sikiliza nikwambie, kabla sijaenda mbali sana, nataka nikwambie kitu kimoja. Unapopokea neema, elewa unapokea hatua nyingine, au tuseme elewa unaenda hatua nyingine. Unapokuwa tuseme, kabla hujaokoka, kabla hujamwamini Yesu, kabla hujaingia hata kanisani, kabla haujafanya kitu chochote kinachomhusu Mungu, kuna mazingira ambayo ulikuwa unayaishi.
Kama uliwahi kuchukua kumbukumbu, yaani maana yake picha, foto, kama uliwahi kuchukua wakati bado upo kwenye anga la giza, lakini baada ya kuja kwenye anga la mwanga, kama uliwahi kuchukua video ukaenda kuiangalia au picha ukaenda kuiangalia, unajiona upo tofauti sana. Kwa nini upo tofauti? Kwa sababu huku kwenye nuru, elewa kuna mwanga, elewa kuna neema ambayo wewe inakuwa imekufunika. Ni neema ambayo inakukomboa kutoka kwenye malango ya kuzimu, inakuleta kwenye malango ya amani, kutoka kwenye malango ya kipepo inakuleta kwenye malango ya utukufu, kutoka kwenye milango ya umasikini inakuleta kwenye milango ya utajiri. Yaani kuna watu walikuwa wako masikini, lakini baada ya kuokoka ile neema ikawatajirisha. Sikiliza nikwambie, tuna maisha ambayo tunayaishi maisha mabovu kwa sababu hatujatambua ya kwamba kuna neema ambayo imefunuliwa ndani yetu, na ile neema ambayo imefunuliwa ni ya kutuokoa, yani inatuokoa kutoka kwenye vifungo vya giza, inatuleta kwenye neema. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa umeokoka lakini haujajua kwamba kuna neema ambayo hiyo neema ndio wewe inakusaidia kutoka kwenye malango ya umasikini, kutoka kwenye umasikini kukuleta kwenye utajiri. Hiyo ndio neema ambayo tumefunuliwa. Ni kitabu cha Tito. Twende haraka haraka kapumzike pia. Ni kitabu cha Tito sura ya pili na ule mstari wake wa sura ya pili, Tito sura ile ya pili na ule mstari wake wa Tito 2 na ule mstari wake wa 11. Maandiko matakatifu yanasema, nitaendelea. Maandiko matakatifu yanasema kwamba Tito sura ya pili na ule mstari wake wa 11, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Mstari wa pili, nayo yatufundisha kukataa ubaya. Hiyo ndo neema ambayo imefunuliwa kwetu. Kumbe hii neema ambayo imefunuliwa kwetu ni neema ambayo inatufundisha tukatae ubaya. Hiyo ndio faida mojawapo ya neema ambayo tumefunuliwa. Yaani hii neema ambayo tumepewa ni ya kwamba inatufanya sisi tusifanye dhambi, inatufanya sisi tusifanye vitu nje ya utaratibu wa kimungu. Maandiko yanaendelea kusema na tamaa za kidunia. Kumbe kuna tamaa za kidunia ambazo zinatufanya ambazo hizi tamaa hatuzifikii kwa sababu tuna neema. Lakini kama hauna neema ambayo imefunuliwa, maana yake unaenda kufanya tamaa za kidunia kwa sababu hauna nini? Hauna neema. Lakini kama ukiwa na neema, hauwezi ukafikia kwenye tamaa za kidunia. Kwa kumbe wale ambao wanafanya mambo ya kidunia ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawana neema, na ndio maana wameikimbilia dunia, na ndio maana wanaisifu dunia, na ndio maana wanaishabikia dunia. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawana neema ndani yao. Like kama wangekuwa na neema, maana yake wasingeifuatilia dunia pamoja na tamaa zake, pamoja na mambo yake. Lakini sasa hawana neema. Sikiliza nikwambie, maandiko yanaendelea kusema, upate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu wa sasa. Tupate kuishi kwa haki. Hii neema tuliyofunuliwa inatufanya tuishi kwa haki, inatufanya tuishi kwa amani, inatufanya tuishi kwa baraka zote. Neema iliyofunuliwa inatufanya tuishi kwa haki. Tupo kwenye haki, tunazo haki zetu. Tunazo kwa sababu gani? Kwa sababu ya neema hii tuliyofunuliwa. Mstari wa 13, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo mkuu, wa Yesu Kristo Mungu mkuu Mwokozi wetu. Huku hii neema ambayo tumepewa, hii neema ambayo tupo nayo, hii neema tuliyofunuliwa, hii neema ambayo tupo nayo, tunasubiri baraka tukiwa tumefunikwa na neema, kwamba kuna baraka zinakuja tukiwa tuko kwenye uwepo wa neema ya Mungu iliyofunuliwa kwetu. Hii ndo neema. Hatukufunuliwa neema ya kufanya dhambi, Hatukufunuliwa neema ya kufanya uovu, hatukufunuliwa neema ya kuzini, hatukufunuliwa neema ya usherati, hatukufunuliwa neema ya zinaa, bali tulifunuliwa neema ya kutuokoa. Ukiona mtu anafundisha nje ya hivi vitu, elewa hiyo neema sio neema hii ambayo tumefunuliwa. Na sasa hivi mambo yameinuka sana katika ulimwengu tulionao, mambo yameibuka sana. Paulo alifundisha Injili, au tuseme Paulo alihubiri Injili, na Injili aliyohubiri Paulo hakupapasa macho kwa mtu yeyote. Neema ambayo mwanadamu amekuwa amefunuliwa, kitu cha kwanza inakupa haki, inakufanya uishi maisha ya haki. Hii neema ina wewe ambayo umefunuliwa, inatakiwa umfundishe mtu mwingine aache dhambi, aache uovu, aache usherati. Hiyo ndo neema. Mchungaji anapokuwa anafundisha, asipofundisha habari ya neema tuliyofunuliwa, ni neema ambayo inatufanya sisi, kwa sababu ni neema ambayo inatuokoa. Huyu atakayefundisha asiposema habari ya neema ya kuacha dhambi, bado neema inatufanya tuache dhambi. Paulo alihubiri Injili, na ile Injili ambayo Paulo alihubiri, anasema hata kama malaika walihubiri, mtembee kwenye hiyo hiyo Injili. Kama akitokea mtu mwingine akahubiri nje ya utaratibu wa neema hii, na alaaniwe. Sasa kama kuna mtu anayehubiri nje ya utaratibu wa neema hii, na alaaniwe. Na leo kweli wapo watu wanaohubiri ambao wanajiita walimu, wanajiita wachungaji, wanajiita sijui mitume, manabii, wanahubiri nje ya utaratibu wa Mungu. Maandiko yanasema wamelaniwa. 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 Injili kupitia neema tuliyofunuliwa, kupitia neema tuliyofunuliwa ni neema ambayo inatusii tukatae ubaya. Sasa kwa nini leo wanadamu wengi, Wakristo wengi bado wanaishi kwenye maisha ya kidunia, maisha ya kizambi? Ni kwa sababu hawajaambiwa kwamba kuna neema ambayo wamefunuliwa, ambayo ni neema yao. Paulo anasema kwenye kitabu cha Wagalatia, kama sijakosea, kitabu cha Wagalatia ile sura yake ya kwanza mstari wa 8, maandiko yanasema, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri, au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaniwe. Yeyote atakayeibuka akahubiri injili tofauti na injili waliohubiri wakina Paulo, na alaniwe. Hatukufundishwa au hatukufunuliwa neema ya zinaa, au hatukufunuliwa neema ya dhambi, au hatukufunuliwa neema ya kipepo. Tulifunuliwa neema ya kutuokoa, tulifunuliwa neema ya utukufu. Bado Biblia inasema, inaendelea kusema mstari wa 9, kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yeyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaniwe. Wanaofundisha nje ya utaratibu wa Mungu walaniwe.
Wanaofundisha nje ya maandiko ya Mungu na walaniwe. Wanaofundisha habari ya neema ya dhambi na walaniwe. Yeyote anayefundisha nje ya utaratibu wa Mungu amelaniwa. Yeyote anayefundisha habari ya mafuta ya upako ambayo kwenye Biblia hayapo na amelaniwa. Yeyote anayefundisha habari ya maji ya upako na wakati kwenye Biblia hayapo, na wakati Paulo hakusema tuyatumie, Yesu hakusema tuyatumie, na alaniwe. Na huyo anayefundisha kilaniwa, na wewe uliyepokea ukatumia na ulaniwe. Tunayo neema ambayo tumefunuliwa, ni neema ambayo inatuokoa sisi. Why unaenda kutumia vitu vingine ambavyo hivyo vitu ndivyo unaviamini kuwa ni ulinzi kwenye maisha yako? Why? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini haujaelewa kwamba kuna neema ambayo tumepewa ambayo sisi ndio inatuokoa? Neema waliofunuliwa wanadamu iwaokoayo. Unaamini maji ndio yatakayoweza wewe kukuokoa? Unaamini mafuta ndio yatakayoweza wewe kukuokoa? Unaamini keki ndizo zitakazoweza wewe kukuokoa? Sikiliza nikwambie, maandiko yanasema ya kwamba, Paulo anasema ya kwamba kwenye mstari wa 8, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yeyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaniwe. Mstari wa 9, kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yeyote yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo ndiyo ipokea, na alaniwe. Why maji ya upako? Why chumvi za upako? Why mafuta ya upako? Kumbe wale wanaofundisha injili nje ya utaratibu wa Mungu wamelaaniwa. Na ninakwambia yeyote ambaye unafundisha nje ya utakatifu, nje ya neema tuliyopewa, nje ya utakatifu, nje ya maandiko, umelaniwa. Haijalishi ni mtume, haijalishi ni mtu gani, umelaniwa. Maandiko haya hapa yanasema, chunguza maandiko haya hapa yanasema, kuleta masuala ya kucha, sijui kuleta tuchinje, sijui kitu gani, wote ule ni uganga wa jadi, wote ule ni laana tupu. Yaani kwanza anasema njoo tule keki za upako, sijui mikesha ya kukomboa nyayo. Yesu aliwaombea watu wakomboe nyayo? Yesu aliwaombea watu wakomboe nyayo? Kuna mazingira wakati mwingine inatakiwa uwe na hekima ya kukusaidia. Hekima ya kukusaidia uyafuatilie maandiko. Wapi Yesu aliwaambia leo tunafanya mkesha kukomboa nyayo? Wapi Yesu alikwambia leo tunatoa sadaka za kukomboa nyayo? Yaani unataka kuniambia kwamba Yesu alikuja ulimwengu kuja kuokoa nyayo? Yaani Yesu ahangaike na nyayo tu, nyayo tu ndo ahangaike na nyayo. Kimwilimwili chote kikifanya dhambi ili ahangaike tu na nyayo kuiokoa nyayo. Mafundisho ya laana ni laana, na wote hao wamelaaniwa, wamelaaniwa. Unichukie usinichukie, potelea mbali, ila ninaihubiri injili ya matengenezo, injili ya kurekebisha, lazima tuihubiri. Isaya 60, Isaya 58. Piga kelele, paza sauti yako kama tarumbeta.
Waambie watu makosa yao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Lazima tuambizane. Hakuna habari ya mafuta ya upako, hakuna habari za keki. Yaani kuna wakati mwingine ni ujinga kabisa. Ulishawahi kuona wapi upako unaonekana? Upako gani unaonekana? Eti keki ya upako. Upako unanukiaje? Ulishawahi kuona wewe upako wewe? Upako uko ukoje wa upako? Kama sio kupungukiwa akili. Mstari wa 10. Maana sasa, je, ni wanadamu ninao washawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Paulo yaani hivi ninachokifanya hiki ninataka niwapendezeshe wanadamu. Hii injili nayoihubiri nataka niwapendezeshe wanadamu. Hivi ni mimi ndo nayo washawishi watu wafanye dhambi au Mungu? Hivi ni mimi ndo nayekemea habari za mafuta au ni Mungu? Ni maandiko ndio yanayotufundisha hivyo. Ni maandiko ndio yanayotuonya. Wai tuishi kwenye maisha ya laana na wakati tumepewa neema ituokoayo wanadamu. Na mtu yote anayefanya injili ya kupendezesha watu amelaniwa. Nakwambia kabisa, amelaniwa. Na unaenda kuchukua mafuta, wewe nichukie tu. Unaenda kuchukua mafuta, kuchukua keki, sijui kuna mpuzi mmoja anajitaka sijui njoo tuchinje. Yaani nyie wote nyie mnaenda kwa waganga wa jadi. Hakuna uhubiri hapo. Ushetani mtupu ndio umejaa. Hakuna uhubiri hapo. Ushetani. Kama ni baba yako utanisamea sana. Lakini mimi wasipapasi macho. Nishakataaga kupapasa macho kwenye injili. Kwenye injili nishasema sitapapasa macho, sitaogopa mtume, sitaogopa nabii, sitaogopa mtu yeyote. Ninachokiogopa ni maandiko kuyapindua. Hicho tu. Lakini habari ya kukemea, maandiko yananiruhusu nikemee. Paulo anamtuma Timotheo, lihubiri neno, uwe tayari kwa wakati unaokufaa na kwa wakati ukufao na wakati usiokufaa. Ukemee, uonye, ukaribie. Tumeruhusiwa. Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu, achana na hivyo vitu ambavyo unavikimbilia, unatarajia kuwa ndo msaada wako. Sio msaada. Baada ya kupunguza matatizo ndani, ndo unaongeza matatizo ndani. Shida ya wanadamu ni moja, ni kwamba tunataka matokeo ya haraka, hatuna subira. Mungu wetu sio wa haraka haraka, wala sio wa taratibu. Mungu yeye anajua wakati sahihi. Tunataka tuende kwenye mafuta shasha na miguu na vichwa hivi hapo tukapate majibu ya papo kwa papo. Huyo sio Mungu, huyo ni shetani. Ni shetani huyo. Shetani huyo. Pepo kabisa. Mungu akusaidie sana, akupe neema ya kuweza kujua kwamba kuna neema ambayo tumepewa, ambayo hii neema inatuokoa. Unaumwa, unaenda kuchukua mafuta, unatarajia hayo mafuta ndo itakuwa tiba yako. Tarajia hayo mafuta ndo yatakuokoa wewe. Ndoa yako imevunjika, unaenda kuchukua mafuta uje unywe eti ili mume wako arudi. Why? Kwa nini umetekwa akili na huyo mtume? Mungu akusaidie sana, akupe neema, akupe neema, akupe neema. Mungu akubariki sana. Naitwa Benjamin Maega, naangaza pasipo Angazika. Inaumiza sana kuwaona watu wametekwa akili. Inaumiza sana kuwaona watu wamepumbazwa akili. Inaumiza sana kuwaona watu wanachokifanya hawaelewi kama wapo sahihi au hawapo sahihi. Mungu awasaidie sana. Amen.